Samahani, mwaka wa 7. Mwaka jana jambo kama la leo nilijenga madhabahu ya mwanzo maridadi kule Mbeya. Sasa mzunguko umekamilika, ndo leo baada ya mwaka mzima ndo tumefika hapa. Yaani kufika hapo ambapo madhabahu yake ilijengwa mwaka jana imenichukua mwaka mzima. Umesikia? Sasa ili tuweze kuishi hapa, kuna mambo kadhaa kwenye kitabu cha neno tunatakiwa tuyashughulikia. Sawa? Mstari ufuatayo, Mungu Baba anaifuta mwenyewe, kwa sababu moja, hapa ni swala la kifo, hapa ni swala la hakika ya kufa, hakika ya kufa. Katika Ezekiel 28:7 mpaka 8 na katika Mwanzo 2:17 na katika Mwanzo 3 kuanzia 12 mpaka 23. Hapo ndio kuna mambo hapo. Na mstari wa 4 ni Mwanzo 7. Kwanza katika Mwanzo 6 alimghairi aliyemuumba, sawa? Sawa. Wakati wa Elia Adamu wa pili alisimama juu ya Mwanzo 6:1 mpaka 6. Mnakumbuka kwamba Mungu akisoma kitabu hicho asione yaliyoko pale, bali afanyeje? Amwone yeye ambaye alikuwa anaitwa nani? Matengenezo. Mnakumbuka? Sasa unakumbuka Matengenezo alishakamilisha kazi, sasa yuko Mungu Baba mwenyewe, sawa? Kwa hiyo hapo kinachotakiwa ni kuondoa ule uovu unaoonekana pale kabisa moja kwa moja, kwa sababu ule uovu ndio ulisababisha Mungu agharikishe, na hapa ndipo palisababisha Mungu amghairi mwanadamu, apunguze siku za kufanyaje, za kuishi. Na nielewa ninachoongea. Haya, katika Mwanzo 7:20 mpaka 23 Mungu aligharikisha kabisa. Nazungumza hii mstari inayoleta hakika ya kufanyaje, ya kufa, kwa sababu haitakiwi ingie hapa, sio? Unanielewa? Na kumbuka, hiyo ndio mistari iliyokuwa inatumika wewe na vitu vyako vyote kuviingiza wapi? Kaburini. Mnanielewa vizuri? Nafafanua vizuri eh? Haya. Katika Kumbukumbu 31 yote utakwenda uone mahali ambapo Musa alizikwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Haya, uende katika Wafalme wa Pili 14, no, Wafalme wa Pili 20 kuanzia 14 mpaka 22 kwa habari ya Elisha. Mpo katika Mathayo 21 mstari wa 37 mpaka 39, unganisha na Yohana 19:30 mpaka 34. Kwa hiyo hii ni A. B, Yeremia 17:9 mpaka 10. Hapa panaitwa ugonjwa wa nini? Ugonjwa wa kufisha ndani ya moyo wa kila mmoja. Majira ya kwanza mpaka ya ngapi? Ya sita.
Katika majira hii eh? Ndio hicho mnaona tulileta kitu wanaita killing spirit katika viwanda mbalimbali ambavyo vilianza ndani ya taifa. Sawa jamani, kama mnakumbuka, sisi tulikuwa na viwanda vingi vya nguo eh? Sasa wakikusomea dua kwa hii mistari basi. Sasa tumefika mahali ambapo taifa lazima liwe hapo. Niliwaambia juzi kwamba taifa kama ungeweza kuliombea ukiwa chini ilikuwa haiwezekani. Ni lazima sasa hivi tulilete hapa, alafu tulifutie mauti ya kuua vitu vizuri ambavyo vinatamkwa. Unanielewa? Lakini na wewe mwenyewe unayeliombea lazima ufute mauti iliyokuwa inasababisha vitu vyako vizuri kufanyaje? Kufa. Na kanisa tulifutie nini? Mauti ya vitu vizuri. Sasa hapa si kuna roho umeziona jana zilikuwepo hata kabla Mungu hajaumba mlima wake, sawa? Wale watawala wakubwa wakubwa wa dunia kwa maana ya wanajimu ndio walikuwa wanakaa pale kabla Mungu hajafungua hiyo wanaita Pandora. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tuliona nini? Vumbi. Kuna mikoa ina kimbunga, ni sawa sawa sawa, iko hapo. Mithali ngapi niliandika jana? Mithali 8:26, sawa. Haya, ila ilikuwepo kabla, iko katika Yoshua. Unajua hakuna mtumishi aliyekuwa mkali kama Yoshua, lakini hila ilimwangusha. Yoshua 9:3 mpaka 4 utaikuta. Haya, shahidi wa uongo. Unajua shahidi wa uongo ndiye aliyemwangusha Hawa pale, kama uliona. Sasa mwanzoni Hawa katika Mwanzo 3:1 mpaka 3 anajibu vizuri, lakini alipoinuka shahidi wa uongo kumwambia kwamba hichi ulichonijibu sicho, ninachokwambia mimi ndicho, alidondoka kudondoka. Ndiye aliyesababisha ageuke upande wa kweli, wakati moyo wake ulikuwa upande wa huko, shahidi wa uongo. Sawa eh? Haya, mwingine ni asi katika Wathesalonike. Hapa nimesema ni roho zilizokuwepo kabla ya nini? Ya mlima. Tesalonike wa pili 2:8. Kahaba mkuu. Kahaba mkuu ni roho ambayo inasababisha hata siku moja usikubaliane na neno la Mungu. Kwa sababu tunaposema kahaba mkuu haimaanishi kuishi uwanja wa ofisi, bali ni kile kitendo cha kutokubaliana na neno hata moja la Mungu. Sawa eh? Ufunuo 17. Haya, nyoka, Ufunuo 12 na mkia wake, mkia wa nyoka. Unapoona kanisa limepasuka, wametumia roho gani? Mkia wa nyoka, kuokota theluthi moja ya nini? Ya nyota. Sasa jambo ambalo nataka siku ya leo tulifanye ni kuhakikisha kwamba katika maisha yako unaondoa hakika ya familia yako kufa, ondoa hakika ya agano lako kufa, ondoa hakika ya biashara yako kufa, ondoa hakika ya kazi yako kufa, kwa sababu walikuwa wanaiwekea hapa. Kuna kitu kingine sijaonyesha hapa, kwa maana ya D. D, ondoa lile kaburi la Hosea, Hosea 13:14, kwa sababu jambo tulilofanya juzi tulibomoa kaburi, lakini maiti hatukufanya hatukuondoa maiti, maana kila kaburi ndani yake kuna nini? Na maiti. Kwa hiyo wakigeuza rohoni kuwa maiti, vitu vyako vyote vinakuwa nini? Maiti. Kwa hiyo hii lazima tuishughulikie leo ili tuweze kuishi hapo, na ndicho walichokuwa wanafanya waovu. Waganga hawarogi kwa kutumia yani wanatumia kitabu hiki hiki, wanafanyaje? Wanakigeuza. Hata wasoma dua mbaya wanatumia kitabu hiki hiki. Sasa anachofanya Mungu leo, sawa, ni kuondoa sasa nafsi, roho na moyo wa uumbaji wa kwanza mpaka Uumbaji ule uliharibika, ndio maana Mungu alikuwa analazimika kuleta uumbaji mwingine. Sijui umeelewa huo ufafanuzi? Kwa sababu sipendi uinue shukrani bila kuelewa napitia laini gani. Unanipata mpaka hapo? Ndio maana unaona kanisa tunasuasua, yaani unaongea vitu vizuri hapa lakini havitokei, ingawaje ni vizuri, kwa sababu wewe ukiongea vizuri, kuna ambaye anakwenda kusoma dua ya kuwaingiza hawa kaburini, kuwageuza maiti. Sasa maiti huwa haisikii wala haichukui hatua. Uliona jana hapa, jana tulijikita sana kwenye utayari. Ilionekana kabisa kanisa limefungiwa kwenye nini? Kwa kukosa nini? Utayari wa vitu vizuri. Kwa sababu tumetamkiwa kilimo siku nyingi, ni sawa sasa tumetamkiwa kuanzisha viwanda yani muda mrefu, lakini kumbe kulikuwepo na mahali ambapo kanisa limekamatiwa, lakini kila kitu na majira yake. Kwa naomba sasa kwanza umshukuru Mungu kwamba amekupeleka kwenye kituo cha juu, na mahali hapo naomba uelewe kabisa kwamba Mungu atakulinda, hutavamiwa na chuki na uovu aina yote. Na pia unaona Mungu anachofanya leo, anakuondolea kabisa ile mistari ambayo ndio walikuwa wanatumia kuhakikisha kwamba wewe unadondokea njiani, ile mistari ambayo walikuwa wanasababisha wewe unakosa flow ya shukrani. Mahali nitakapomalizia kipengele hiki, mahali tunapotokea leo, unapajua ni pale ambapo Lazaro alitoka wapi? Kaburini. Ndio tumetokea hapo, sawa eh? Ndio mlango wa kufanyaje? Wa kutokea. Lazaro kizazi cha tatu alitoka wapi? Kaburini. Mlango. Sasa unafungwa huo mlango ni Yohana ngapi? Yohana 11:41 mpaka 40 ngapi? Na 5. Huu ndio nini? Mlango wa wewe kukutoa hapa. Unatoka au utoki? Lakini nitaka uelewe kwanza Mungu anayekutendea asubuhi ya leo. Sawa eh? Kwa hiyo naomba kwanza umwambie Mungu, ninakushukuru kwa mahali uliponiweka tangu jana. Ninakushukuru kwamba sasa unaniondolea kamba za kunirudisha wapi? Kaburini na kuwa maiti na vitu vyangu vyote kuwa maiti. Ninakushukuru sasa kwamba unaniondolea moyo, roho na nafsi ya majira zilizopita ambazo zilikuwa kila wakati, kila kizuri unachonipa lazima wakiue. Sasa hivi hakiuawi. Kila kituo ulichokuwa unapelekwa kilikuwa kinapigwa ngwara, sasa hivi hiki hakipigwi ngwara. Kwa hiyo basi, hata tukiliombea taifa likiwa hapa linashamiri, halishamiri jamani? Litashamiri, hakuna kizuizi. Hata ingekuja mnajimu wa namna gani, hawezi kulidondosha tena. Ni sawa, sio sawa? Kwa sababu walikuwa wanaanzisha mradi. Kuhani mmoja alikwenda kule Kiwira Coal Mine, anasema wanakwenda pale wanasaini, wakishamaliza masaa ya kazi wanaondoka. Kama bahati wamepata magazeti wanasoma wanaondoka. Lakini tunafahamu ni kiwanda kizuri sana kile, lakini kwa sababu ya killing spirit ya namna hii, basi kipo tu, hata wateja hakipati wa kukinunua au kuingia ubia. Lakini baada ya kuondoa hizi roho, basi kila kiwanda kitakwenda, kila mgodi utakwenda, kila biashara ya kuinua taifa itafanyaje? Itaenda. Na wewe mwenyewe biashara yako itafanyaje? Itaenda. Inua shukrani. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Nakubariki na kuinua ni Bwana, matendo yako ni